Na ni jukumu la kila Mkenya kutunza mazingira. Huo ndio ujumbe uliotolewa na washikadau wa mashirika mbalimbali wakiwemo wanafunzi walioungana pamoja kwenye shule ya wasichana ya Ruai kwenye hafla ya kusherehekea siku ya mazingira duniani. Hafla hiyo pia ilishuhudia upanzi wa miti na usafishaji wa soko la Ruai kama njia mwafaka ya kuboresha mazingira.
Tunakuwaga na cleanups every month na pia tuko na exercise ya tree planting. Sisi kama Trees and Culture tuko na 1 million trees campaign ile of which tuko kwa first quarter ya 1 million tunaendelea nayo. Tuko na kitu inajiita School Environmental Program. Tumepartner na tuko na Ruai Girls, tuko na Ruai Primary, tuko na Getwamba, tuko na Ruai Boys pia wale tumeshirikiana nao. Tunaenda kwa hizo mashule tukiwafundisha watoto umuhimu wa mazingira, na tunaenda tukiestablish ma nursery school pia kwa hizo mashule. At least kila shule iweze kuwa na nursery ya 50,000 seedlings.
Wakenya waangalifu, wacheni tuangalie mazingira yetu. When our environment is clean, when our environment is good, we take care of even our health part of it, because when we live in a clean environment, we are very good even health-wise. So let's be careful, let's take care of our environment.
We've been partnering with the organization so that we can make this climate issue one of the ways promoting sustainability in our environment. We've been planting trees. I think as of now, we planted around 100,000 trees, and our target is to plant, I think, a million by the end of 2 years. So we got involved in this project because for us, we are interested in making sure that our environment is clean.
Chama cha Kitaifa cha Wakulima.